Zaidi ya wiki mbili kumekuwa na stori nyingi ambazo zinahusiana na pacha wa Diamond Platnumz ambaye amefanana na Diamond Platnumz, na watu wengi wakawa wanamfuatilia sana huyu jamaa, na ukimwangalia kwa makini unaweza kusema kwamba ni Diamond Platnumz, na watu wengi wasema kwamba huyu ni pacha yake kweli duniani, wawili wawili, na kila mtu akawa anazungumza la kwake. Lakini pia interview mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, watu wengi wakasema kwamba da, huyu jamaa anafanana kweli na Diamond Platnumz. Lakini pia watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini huyu jamaa ameonekana akiwa mkubwa hivyo kipindi kile Diamond Platnumz anatoka, mbona hatujawahi kumuona? Lakini kwa upande wa huyu jamaa alisema kwamba yeye alikuwa hataki kabisa kuonekana kwa watu, alikuwa anaogopa kuonekana kwa watu na vile ambavyo watu walikuwa wakimuita Diamond Platnumz alikuwa akichukia. Lakini this time ni kwamba watu wamejaribu kumshauri, lakini kwa upande wake pia ameona kabisa kwamba hata akijitokeza, ukiangalia umaarufu wa Diamond Platnumz ni umaarufu mkubwa, kwa hiyo hata yeye atakuwa akijivunia kwa mtu ambaye amefanana naye. Lakini ukiangalia domo lake, ukiangalia jinsi ambavyo alivyo, kuna picha fulani unaiona kabisa kama Diamond fulani, na hii ikawafanya watu wengi wajiulize kwamba labda kuna namna ambavyo walifanya hapo wazazi, baba wa Diamond Platnumz aliweza kutembea na mwanamke mwingine akazaliwa mtoto, na kila mtu akawa anazungumza stori zake. Lakini kwa upande wa huyu jamaa ambaye amefanana na Diamond Platnumz akaweza kukanusha hizi story. Lakini baadaye tukaona interview nyingi sana akiwa anaimba nyimbo za Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa kuimba afanani kabisa na Diamond Platnumz, na hii ikafanya watu wengi waweze kuamini kwamba da, inawezekana tu kwamba ameweza kufanana naye tu, lakini hakuna undugu kati ya hawa wawili. Lakini story hizo hazikuishia hapo, tukaona interview mbalimbali za baba Diamond Platnumz pia akikanusha hizo taarifa, akisema kwamba hajawahi kuwa na mtoto mwingine tofauti na Diamond Platnumz nje ambaye ameweza kufanana na Diamond Platnumz. Sasa huyu jamaa baada ya kufanya hizi interview na umaarufu kidogo ambao ameweza kupata kufahamika na watu wengi, ameanza kutembea na bodyguard. Hili ni jambo ambalo watu wengi wameshangaa. Sasa pia akaulizwa kwamba kwa nini anatembea na mabodyguard, akasema kwamba yeye anatembea na mabodyguard sasa hivi kwa sababu ya kufanana na Diamond, anataka kuishi yale maisha ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyaishi, kama vile ambavyo tunaona Diamond anatembelea magari mazuri, lakini pia amekuwa na mabodyguard zaidi ya watano. Kwa hiyo pia kwa upande wake yeye anataka kuishi yale mazingira ambayo, yale maisha ambayo Diamond Platnumz ameyaishi. Lakini sasa unaweza kujiuliza tu kwamba atawezaje, kwa sababu ukiangalia yale maisha ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyaishi ni maisha ya gharama kubwa sana. Kwa hiyo kuwalipa mabodyguard kama wale ambao wamekuwa wakimlinda ni pesa ndefu. Lakini kwa upande wa huyu jamaa pia kama unavyoona kwamba ana mabodyguard wawili, so unaweza kusema kwamba anaendeleza kuwaaminisha watu kwamba ni pacha wa Diamond Platnumz. Na kwa upande wako pia utaniambia kwamba hiki kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakisema kwamba huyu jamaa anafanana na Diamond, kwa upande wako je, unaona ni kweli ama ni maneno tu ya watu? Kwa sababu ukiangalia kwa upande wangu mimi nikimwangalia huyu jamaa, nikimwangalia huyu mdomo, jinsi ambavyo amechonga hizi nywele zake pia anaonekana kama Diamond Platnumz hivi, na hiki kitambaa ambacho amekifunga pia unaweza kusema kweli ni Diamond Platnumz. Lakini kwa maelezo ya watu wengi ambao wanamfahamu huyu jamaa wanasema kwamba huyu jamaa bwana akivua miwani, akivua kiko kitambaa na pia asivae kitu chochote kichwani, afanani kabisa na Diamond. Yani utaweza kusema kwamba tu ana domo kubwa tu kama vile ambavyo wanaambiwa Diamond Platnumz kwamba ana domo kubwa, lakini akivaa miwani ama akivaa labda kofia kuna muonekano fulani hivi unakuja wa Diamond Platnumz. So kwa upande wako pia utaniambia kwamba hizi story ambazo watu wengi wamekuwa wakisema kwamba huyu jamaa anafanana na Diamond, huyu jamaa ana labda ana undugu na Diamond Platnumz, kwa upande wako pia utaniambia kwamba unahisi ni kweli haya maneno ambayo watu wengi wanayazungumza kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia umechukuliaje hii hatua ambayo amechukua huyu pacha wa Diamond Platnumz kwamba kutembea na mabodyguard, na ukiangalia kwamba yeye sio mtu ambaye anaimba labda ama anaigiza, ana kipaji chochote ambacho kinaweza kufanya aweze kutembea na mabodyguard, ama ndo ameamua tu kufanya maisha yake yawe ya kiki kwa sababu anafanana na Diamond, basi anajaribu kutumia fursa hiyo hiyo ili na yeye aweze kupata labda umaarufu zaidi, ama aweze kupata labda michongo fulani kupitia vile ambavyo ameweza kufanana na Diamond Platnumz. So kwa upande wako niambie kwenye comment unahisi kwamba huyu jamaa kwa nini ameamua kuchukua hatua hiyo, lakini pia kama kweli unahisi kwamba huyu jamaa anafanana na Diamond Platnumz, utaniachia comment uniambie kwa upande wako jinsi ambavyo unaona. So hizo ndo story ambazo zinazidi ku trend, niachie comment, lakini pia tufollow kule Instagram, tutumie jina moja tu ambalo ni Shingo TV, itakuwa poa sana.